Meneja mkuu wa taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link Bi Regina Lema amesema Global Education Link imeandaa maonesho maalum kwa wakazi wa Kahama ikiwa na lengo la kuwafikia wakazi wa Kahama na kuonyesha fursa mbalimbali za vyuo vikuu vilivyopo nje ya nchi, ambapo zaidi ya vyuo vikuu 12 vimeshiriki katika maonesho haya. Lengo hasa la maonesho haya kwa taasisi ya wakala wa vyuo vikuu katika mji wa Kahama ni kuhakikisha si kutoa tu vyuo vikuu bali ni kuangalia kozi maalum zitakazolenga wakazi wa Kahama kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla.
Kwa nini Kahama? Tumekuwa tukipata wateja au wanafunzi wengi sana au inquiry nyingi sana, applicants wanaokuja kufanya maombi kwa kanda ya Ziwa, na wengi wanakuwa wanatoka maeneo ya Kahama na miji ya jirani. Mwamko umekuwa mkubwa sana kwa watu kusoma nje ya nchi. Kwa hiyo sisi tukaona tufanye maonyesho haya katika eneo hili kwa sababu watu wanatuhitaji na hatukuwa na ofisi direct ambayo iko katika mji wa Kahama. Miaka mingine tumekuwa tukifanya kila mwaka, lakini tunafanya Mwanza. Watu wanasafiri kutoka Kahama wanakuja Mwanza. Tukasema this time tusifanye Mwanza, tuje huku Kahama tuwafate karibu zaidi. Na mwitikio naona umekuwa mkubwa sana. Tumepata wanafunzi wengi, applicants wako wengi na tunashukuru kwa mwitikio huu. Na washauri wakazi wa kanda ya Ziwa mchangamkie hii fursa. Tuna ufadhili wa mpaka 100% kuendana na ufaulu wa mwanafunzi. Kuna mwanafunzi anaweza kuleta document hapa tukaziassess, tukasema wewe ulipi ada hata shilingi 10. Unatakiwa tu kujilipia labda tiketi ya ndege na mambo mengine machache. Na kwa wahitimu wanaohitaji kusoma masuala ya PhD, tuna scholarship 100%. Hata lipa ada wala chakula na bado atalipwa kwa wale wa PhD. Lakini kwa masters pia kuna za mpaka 100%, kwa undergraduate kuna mpaka 85% ya ufadhili. Na washauri mchangamkie fursa.
Fursa hii ya maonesho kwa wakazi wa Kahama ni fursa ambayo imepokelewa kwa mikono miwili na wakazi wa Kahama, wanafunzi, wazazi na walezi ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kupata udahili kwa watoto wao.
Nilikuja hapa Global Education Link kwa ajili ya kumtafutia mwanangu nafasi ili akasome nje. Kiukweli wako vizuri kwa sababu wanakupa mwelekeo wa kuweza kupata nafasi ya kumpeleka mwanao nje. Mimi nawashauri tu wazazi wenzangu kwamba wajitahidi wafike sehemu sahihi kama hawa Global Education Link wako vizuri kuliko kwenda kwenye mitandao huko, waepukane na hayo mambo kwa sababu matapeli ni wengi na wengi huwa wanawaibia wazazi. Wanasema wanaweza kupeleka watoto nje, matokeo yake wanashindwa na kuwatapeli. Lakini pia kwa upande hata wa gharama, tulikuwa tunaamini kwamba watu kwenda kusoma nje gharama ni kubwa sana ambayo hatuiwezi, lakini viko vyuo kwa mfano India wana gharama nafuu kwa sababu unalipa 50% ya gharama ya ada.
Wanafunzi nao wana lipi la kuzungumza kuhusu ujio wa Global Education Link kanda ya Ziwa, haswa hapa mji wa Kahama?
Nimekuja hapa Kahama kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kujoin katika vyuo vilivyo nje ya nchi, hususan chuo cha kilichopo India kwa kozi ya radiology. Wataalamu wa radiology ni wachache, hivyo kwa kusoma nje ya nchi nikapata ufanisi, itasaidia nchi yangu katika matibabu yanayohusisha mionzi.
Kuja kufanya maonyesho hapa Kahama imetusaidia sisi wengi ambao tulikuwa tunatafuta nafasi za kwenda kusoma nje kwa sababu tulikuwa hatujui tunaanzia wapi. Kwa Global Education Link imekuja kutusaidia sisi kujua tunaanzia wapi kuja kutafuta vyuo vya nje na pia jinsi ya kupata scholarship na vitu vingine kama hivyo na faida zake na kila kitu.
Taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link imekufikia Mtanzania katika kukuletea kozi mbalimbali kuhakikisha kila Mtanzania anayetamani kusoma vyuo vikuu nje ya nchi anafanikiwa katika kozi za afya, uhandisi, biashara na sanaa. Lakini fursa za masomo kwa ufadhili wa masomo hadi 100% zipo kwa ajili yako Mtanzania. Ilianzia Zanzibar kuja Dar es Salaam, Arusha, Kahama, Na kisha wapi? Endelea kutufuatilia kupitia Informative TV ili kuweza kujua mengi yanayoendelea kwa kutumia social network zetu za Instagram, TikTok na Facebook. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia website yetu ya www.gel.co.tz. Asante, mimi naitwa Mwanahamisi Simai, nyuma kamera nilikuwa naye Clinton Jaka.